Yule Damaro.
Katokea?
Akotokea nchi yake sina kumbuka ni mchezaji wa nchi gani.
Lakini sio Mtanzania.
Sio Tanzania yule.
Tokea Singida hii iitwe Singida kutokea Black Stars imekuwa mnyonge sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Unahisi kwa nini labda?
Wale Singida ndio sio Singida bila ndio sio Singida. Wewe umeanza kwanza Yefu. Yefu kila Kontigeti. Kontigeti Singida. Leo ni Singida Black Stars. Sawa.
Ndio.
Leo ni Singida Black Stars. Hiyo yote ni kwa sababu kuu moja. Ukiangalia kuna utashi pale wa viongozi wale wa Singida wana mapenzi na Yanga.
Wenye mapenzi?
Na Yanga. Wao wakicheza pale na Yanga lazima aache pointi 3.
ndio Kwa hiyo unahisi unataka kusema kwamba uwezo wa Singida Black Stars kumkabili Dar es Salaam Young Africans upo, lakini wao ni hawataki.
Hawawezi kuwakabili nao kwa sababu ukiangalia wao ni wana vina saba vya Yanga, Singida. Mdhamini wao, mlezi wao wa Singida ni mdhamini wa ndio ya wazee wa Yanga.
Ni mdhamini?
Mdhamini wa upande wa Yanga. Wanategemea vipi?
Kwa hiyo nini kifanyike sasa? Nini kifanyike sasa?
Hapa cha kwanza sasa hivi hapa ufanye waangalie TFF kanuni baadaye waangalie. Kama sasa hivi umeona sikia FIFA sasa hivi kama FIFA wanasema kanuni zao sasa hivi ukiona chesha muda kwa muda mrefu, wachechesha muda, weka tuta kati, weka tuta. Yasha kuishi.
Sio kona. Ni kona bana, sio tuta. Ukichelewesha muda ni kona. Sheria ni kona.
Kwa hiyo kama hivyo.
Bana, tulizosikia za chini chini ni kuhusiana na kocha aliyekuwa wa Simba Pantev aka Matatu kutakwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Leo tena hawamtaki huyo kocha wao sasa hivi.
Hamna, mmewatoa jasho sana bana wewe tarehe moja we. Hawamtaki bwana.
Kwa hiyo mechi ya Simba ndio imefanya afukuzwe.
Simba. Mabeki 8 pale walikuwa hawatoki pale 8 Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hiyo
wazee wamekuja juu wamesema haiwezekani timu yao iwe na mabeki 8. Hiyo ni aibu.
Kwa hiyo sababu ya Simba mechi yao watoke, sasa mechi yao wanashinda. Washindaji.
Wamesema bana wao bana wewe hawezi kukabiliwa timu yao mabeki 8. Yaani Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Beki winga atoki golini kwa sababu ya Libasse Gueye. Kweli wamekasirika.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Libasse Gueye ni nusu na mtu. Walimchukulia poa sana. Ndio kijana atadumu Simba sana.
Walisema mvaa shanga bwana.
Ananikumbusha enzi ya Joseph Kaniki Golota. Alikuwa kama vile na namba ile ile anacheza.
Namba 7. Winga hiyo.
Baadaye akachukua pale akakata namba 9. Ana nguvu pia kama yani ndio unaona Libasse Gueye.
Machachari hivyo hivyo.
Ndio Libasse Gueye ndio unapomuona kama vile ndio Joseph Kaniki Golota enzi hizo.
Balaa tupu.
Yani ni hatari, ni hatari. Na nikwambia kitu kimoja. Huyu kocha hadumu ya Yanga, hadumu.
Kwa Pasaka haifiki.
Hadumu, atamtimua.
Sasa si ndio maana za chini chini sasa.
Ngome mpira wanacheza pale Yanga. Anakishinda sio yeye kocha, mbinu zake, mbinu ya nje ya uwanja. Rushwa inatawala TFF, mnaona mnaangalia madudu wanafanya Yanga, rushwa wa vilabu vinapewa hela ndoo ya ndio pesa, wanunua mechi, wacheze kiwango. Basi tuone Yanga na beti. Tuone bwana wana beti.
Wana beti?
Tuko na beti. Leo tunaenda kushinda leo, leo tunatoa sare wana beti.
Lakini Yanga hajatoa sare zaidi ya mnyama.
Nasema hivi wana beti, tuone hivyo. Kwa sababu ukiangalia kwa timu zingine wanasikamia, unafunga kama timu moja tu, mkamia Simba tu, hata Simba tu. Na hiyo uongozi kama kocha wa kumtuma kocha basi anajua wana beti.
Bana, basi unahisi kwamba kocha Pantev Matatu atawasaidia Dar es Salaam Young Africans? Maana wengine wanasema kwamba shida sio kocha. Shida ni wachezaji ambao wamekaa ndani ya Dar es Salaam Young Africans takriban misimu minne wamechoka.
Pantev hata akija pale Yanga nadhani nitamuonea huruma sana. Kama hata aibu. Ama muulize Chama ndani ya Yanga kukoje?
Wamuulize?
Chama. Yaani hata mimi namchangaa sana taaluma kama yule Pantev, kocha bora kama Afrika ambaye anajua Afrika livyo, namshangaa kutoka Yanga. Namshangaa sana. Yaani kaina yake, sifa yake yote, ubora wake wote utapotoweka.
Kwani si mlisema nyie ana vyeti ndio maana mkamfukuza?
Nakwambiaje, yule kocha sio mbaya, ni mzuri. Yeye sasa sema hivi, atajaribia sifa yake. Atakapopigwa wiki pale asishangae.
Na nani sasa?
Na asishangae ni mwezi wa tano. Wamchukua kama mwezi wa tano. Najua na mtamfunga chuma nyingi sana. Hata amini macho yao.
Wewe bwana wewe, mbona umejiamini mapema hivyo?
Nakwambia hata amini macho yao.
Unakuumia hapo katikati.
Nasema hivi, hata amini macho yao na goli zaidi ya tatu. Watafungwa Yanga. Raundi ya pili. Mwezi wa tano tarehe 3.
We.
Wana hiyo unaona na tamu hiyo. Mwezi wa tano tarehe 3 goli 3. Sijui inakuwaje.
Bwana, macho yote na masikio yote ni Mzizima, Dar es Salaam Derby. Young Africans pamoja na Azam Sports Club. Huku wachezaji takriban wanne au hadi watano wa Dar es Salaam Young Africans hawatokuwa kwenye mchezo huo, akiwemo Pacome Zouzoua, Mzize Clement pamoja na wachezaji takriban wawili watatu ambao wako majeruhi. Mechi ambayo inatamaniwa sana na wanasimba ifike kwa haraka. Yaani wanaamini kwamba Azam lazima mpasue Dar es Salaam Young Africans. Wewe vipi na wewe matumaini yako yako wapi?
Mimi nakataa. Nabisha. Hii mechi Yanga anashinda tu. Kwa sababu tayari maandalizi yashaanza. Hawa wenzetu wa nje ya uwanja siku zote tu. Tiko pesa itawala. Kuna watu wao wako pale bado wako wao pale sasa. Tiko pesa washana maandalizi mapema.
Kuna watu?
Tayari.
Maandalizi yapi hayo?
Maandalizi ya mapema ya kupata ushindi kwa ushindi point 3.
Maandalizi yapi hayo sasa?
Maandalizi yashaanza tayari Yanga.
Yapi sasa?
Tayari.
Kwamba wameloga au umefanya nini?
Tiko pesa zimeshaanza.
Wewe bana, wewe Yanga anaweza kumlipa kweli Azam? Bakhresa?
Wala Simba Bakhresa nane bwana. Bakhresa nje tu Bakhresa ndani kuna Bakhresa. Hapa sasa hivi Yanga sasa hivi kumziwa kwa compete nayo na Yanga hapa ni Simba tu peke yake.
Sasa
Wote hapa Tanzania hapa.
kama ni Simba peke yake na maana ubingwa ndo basi tena hivyo.
Hakuna. Basi wacha chukua ubingwa. Sasa sisi tumtaza tuteleza, chukua ubingwa. Tujipange 2026 27. Najua kwa sababu sasa hivi hapa, kwa sababu huyo mtu ambaye alikuwa ndani ya nyumba alishatolewa kirusi tayari. Mpaka mwakani kirusi kile kilichoondoka. Kwa sababu wapo Simba pale wapo wengi sana.
Kirusi ni nani kwani? Au ndo walifanya mkachanganyikiwa pale kwenye nani?
Nasema hivi, wapo virusi pale, wapo virusi.
Bado wapo.
Wapo.
Sasa itakuwaje sasa?
Katoka mmoja bado mmoja.
Mmoja aliyotoka nani?
Wanamjua mmoja huyo. Anajulikana. Hata mtoto mdogo kwa fulani, fulani yule anajulikana. Anajulikana bwana. Anajulikana. Yanga akashinda ile mechi ya Azam, akashinda tu vizuri tu. Mimi nishajua anashinda. Kwa sababu Yanga
Yes, bana, kilichowavutia mashabiki wa Simba pamoja na wadau wa soka ni kwamba pale Jeruti alipoamua kujitolea kumpa Luemba gari aina ya Crown. Mashabiki wameonekana kuvutiwa sana na kitendo kile. Wakasema kwamba anayefuatia ni Gwae pamoja na Anicet Oura. Wewe una lipi la kuongelea kama mdau wa mpira na mdau wa timu yako ya Simba Sports Club?
nataka nikwambie kitu kimoja. Jeruti ile gari amempa la kwake moja kwa moja, kampa na kadi kabisa ya kwake, au kamwazimisha kwamba hivi tembelee Dar es Salaam hapa, kutoka hapa, iache Tanzania hapa hapa, uondoke zako. Kwa ndege uondoke.
Lile gari bana alipewa kwa masharti kwamba atalitumia ndani ya Dar es Salaam akiwa mchezaji wa Simba Sports Club. Atakapoondoka gari litakuwa la Simba Sports Club. Mchezaji atakayekuja mwingine atapewa la kulitumia mpaka pale atakapoweza kununua la kwake.
Basi nadhani gari kalazimishwa sio la kwake. Yeye kapewa tu atumie tu, kalazimishwa la kwake. Na mafuta anamwekea au gesi anamwekea.
Kwani si analipwa mshahara?
Unajua unapompa kitu, umpe kila kitu.
Hawezi kupewa kila kitu.
Bana, mfano mmoja Chama, kipindi kile anaingia Simba kutoka Zambia. Kuna mmoja tajiri mmoja Tanzania hapa alikuwa anamdhamini mavazi, sawa, alikuwa mdhamini huyo mafuta, sawa. Hayo hizi hivi kampuni hatuwezi kuzitaja. Sawa, ni sababu ni kama ni sema kampuni. Lakini akatumika vizuri sana. Alipoondoka kwenda Yanga, sawa, zile kampuni mpaka akasema bwana umeenda huko Yanga, ujitegemee. Akashindwa kule kwa kule marafiki yake wengi sana, watu wengi huko Simba. Yanga kwa kama yatima.
Kwa hiyo
Babaka kwa mbali, baba kwa mbali, baba rudi Simba.
nataka kusema kwamba hakuna maendeleo yoyote yaliyofanyika mpaka sasa.
Maendeleo?
Yaliyofanyika.
Kwa kitendo alichokifanya Jayrutty?
Jayrutty. Yaani ni maendeleo kwa mchezaji mwenyewe binafsi, sio klabu.
Wewe akija kuvutia kama shabiki.
Yaani ile sahihi, sasa kama mtu pikipiki tu pikipiki katembelea.
Ile ni thamani.
Sawa, ni thamani.
Kwa meona thamani ya aura ya Wemba sio ya kutembea kwa miguu wala daladala.
Thamani. Kwa sababu nikwambia kitu kimoja. Amefanya vile kwa sababu wote yeye ndio aliyemleta. Kandarasi yake ni inasema Simba Sports Club. Lakini mdhamini wake ni yeye, yule ndio mdhamini wake ndio aliyemleta.
Lakini na nyesi mlikuwa mnasubiri mchezaji asajiliwe na Jayrutty.
Sawa, kija yote mchezaji kwake.
Kwani anamtumikia Jayrutty?
Mshahara anampa nani mshahara?
Subiri kwanza, tunaenda taratibu. Kwani anamtumikia Jayrutty, anatumikia Simba Sports Club?
Anatumika Simba Sports Club.
Sasa
Mshahara anampa nani?
anapewa na Jayrutty.
Mshahara wake na Jayrutty.
Ndio. Ndio.
Lakini je, baadhi ya ndio sahihi pale ni klabu ya Simba, si ndio? Ni mali ya Simba.
Mkataba ni mali ya Jayrutty pamoja na Simba Sports Club.
Kwa hiyo sio si siku Jayrutty anasusa na yeye sio anasuse.
Huwezi kususa kwa sababu ni mkataba wa pande mbili.
Kwa kweli ile swala kwa kweli ni nzito.
Yaani mimi swali langu ni kwamba wewe je, umependa kitendo cha yeye kupewa gari? Maana kuna wachezaji wengi sana Tanzania hapa na hawana magari.
Na leo nakwambia kitu moja. Ameanza na ameanza na Wemba, si ndio?
Ndio.
Jino Wemba. Naomba kwa upendo wake kama mdhamini, mfadhili, manake mfadhili wa Simba. Sawa, anafadhili, anapatia jezi, anapatia jezi, tunavaa jezi. Hapa yani hivyo wachezaji wote wa Simba ambao wote wa Simba hawapo magari wote. Ni jambo zuri sana namna hiyo. Asibague.
Wengine wanao bado, alisema atawatolea Anicet Oura pamoja na Guai ndo wanaofuata.
Sawa, wote hawa atawapatia, akiwapatia wote, sio hawa watatu peke yao. Wale golikipa wapewe gari. Yaani Simba hiyo timu moja asibague. Hiyo ni familia, asibague. Wote wapewe magari ya kutembelea. Wote wapewe magari ya kutembelea, wote wapewe magari.
Tumalizie, mnyama anadondoka kesho uwanjani pale Isamuhyo, uwanja wa nyumbani dhidi ya wapinzani wake kucheza kombe la CRDB. Unalipi la kuongelea mechi hiyo?
Yale ni mazoezi tu. Sasa mazoezi kwa kujiandaa na